Hili la kuwatoa wafanyakazi wako kila Januari unakuja nao, juzi tu umewafanyia shughuli ya miaka 10. Kwa nini na ukawapa na zawadi ma TV, radio na pikipiki, lakini bado umeona uwafanyie na hii party, inamaanisha nini?
Zawadi wamekuwa watu wameondoka ma TV, radio.
Kwa nini hile kwa
Mimi nawapenda. Najua
So Shishi ni mtu ambaye amekuwa akiwazawadia sana wafanyikazi wake pale Shishi Food, kutoka kuwapatia mazawadi, furniture, viwanja na zawadi nyingi, kuwapongeza kwa kazi nzuri wanazofanya. Pia amekuwa na desturi ya kuwatoa wafanyikazi wake kila mwanzo wa mwaka, wanafunga Shishi Food Dar es Salaam, wanatoka wanaenda kuenjoy, na this time amewapeleka kuenjoy kwa yacht party. So watu wamekuwa na maswali mengi sana kujiuliza, pengine kuna siri yoyote, what's behind the curtains, maybe Shishi kuna kafara yoyote anatoa kwa kuwapeleka wafanyikazi wake kuenjoy yacht party, kwa sababu it's desturi yake every January lazima awapeleke wafanyikazi waende wakaenjoy.
So Shishi ameulizwa swali kama hilo pale kwenye interview na amelijibu kwa hivi.
So pengine kuna jambo lolote ambalo limefichwa hapo katikati, labda pengine ni kama kafara yake ili biashara zake ziende. So unajua tena mambo mengine ya Kiafrika Afrika.
Januari kwa kweli ilikuwa ni ngumu mpaka unasema kwamba
Yaani nazungumzia Januari ngumu, ukweli imeshawahi kuwa ngumu, wala sio uongo.
ndio katika kipindi hicho cha miaka 10 iliyopita.
Achana na miaka 10 sasa. Hiyo ni zamani nazungumzia. Wakati huo hata sijatoa na Komana, I think bado sijatoa na Komana Jiji. Maisha yalikuwa ni magumu sana, very tough.
Okay. Hili la kuwatoa wafanyakazi wako kila Januari unakuja nao, juzi tu umewafanyia shughuli ya miaka 10. Kwa nini na ukawapa na zawadi ma TV, radio na pikipiki, lakini bado umeona uwafanyie na hii party, inamaanisha nini?
Zawadi wamekuwa watu wameondoka ma TV, radio.
Kwa nini hile kwa
Mimi nawapenda. Najua siwezi kufanya kazi peke yangu. Lazima niwe na timu work. Timu ndio kama hii hapo. Kwa hiyo nawapenda sana wafanyakazi wangu, nawathamini. That's why kipindi chote tunakuwa kazini. Kwa hivyo naangalia na mimi jinsi gani ambavyo naweza kurudisha kwao. Kwa kama hivyo miaka 10, mwaka jana pia nilitoa TV, radio, sofa set kwa wafanyakazi waliofanya vizuri. Mwaka huu nimetoa viwanja kwa wafanyakazi wangu watatu, nimetoa pikipiki kwa keshia bora, nimetoa TV kwa wafanyakazi waliofanya kazi vizuri, nimetoa redio kwa wafanyakazi, mnaita hivi ni redio mnahitaji sound bar. Sound bar kwa wafanyakazi, nimetoa gesi, yani nimefanya hivyo kwa sababu mimi lengo langu ni kuwafanya pia na wenyewe wajisikie wako nyumbani. Always Shishi Food kuna watu ukiwaambia unaondoka, naambia dada siwezi kuondoka hapa. Tunaishi kama familia. Yeah.
kuleta kwenye yachi kila mwaka? Kwa mwenye swali hili, mimi huenda nisiamini na mwingine, ila kuna mtu anaweza kaibuka na swali hili, ina imani zozote, labda usikute Shishi ndo kafara zake ama ndo nani zake hizi shiriki zake.
Hatuna. Astaghfirullah lazim. Astaghfirullah lazim. Yachi si watu wengi wanakuja, kwani ni mie tu? Aka.
Shilole ilikuwa kipekee yake.
Sasa Januari sisi kwetu ni mwezi wa mapumziko kidogo. Kwa sababu gani? Kuanzia mwezi wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12 ni miezi ya kupiga punda. Yaani tunapiga punda pale Shishi Food, tunapiga kazi. Kwa hiyo sasa siku moja tu jamani nayo iwe na ubaya, sio kweli. Matajiri toeni wafanyakazi wenu, acheni masiara bwana.